Yako. Neno la Mungu ndio maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ndio maisha yako yote. Neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu ndio maisha yangu yote.
Neno la Mungu ndio maisha yangu yote.
Wana wa Mungu, Mungu anafanikisha watu, lakini saa nyingine wengine hawana shukurani na wengine wana shukurani. Na ndio maana kuna mahali Yesu alisema msifanyie kazi chakula kiharibikacho. Kwa nini ametuonya? Kwa sababu watu tunaacha mambo ya rohoni, tunaangalia mambo ya mwilini. Na hiyo mambo ya mwilini ndio inakusumbua wewe usisimame kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake unapokuwa kwenye ibada, umekuja hapa hujui kuimba, unaimba, hujui kusali, unasali. Hayo ni mafanikio au sio mafanikio?
Mafanikio,
Wangapi wanasema mafanikio? Mimi kwanza namba moja nasema ni mafanikio makubwa zaidi ya pesa, zaidi ya nini?
pesa,
Lakini unakutana na watu kule nje wanaanza kukuambia tangia usali Israeli umepata nini? Ujue wale watu wameanguka wao wenyewe. Hebu mwambie jirani yako, nimekugundua umeanguka mwenyewe. Kwa nini nafundisha? Usije ukakubali mafundisho aina mbalimbali ambayo hayakuinui wala inui watoto wako wala inui jirani yako. Ni mafundisho ya kukudidimiza. Hii ni nyakati hatari. Adui anataka kila nyumba kuwe kuna mauti, kila nyumba. Sasa ni wewe mwenyewe kukataa mauti na kwenda kwenye uzima.
Amina,
Mtu anakuambia Israeli umepata nini? Tangia umesali, muulize wewe umetoa shingapi kulindwa tu wakati umelala. Wewe kulindwa tu. Au anakuambia umekaa kwenye imani yako miaka mingi, umepata nini? Kaa kwenye imani yako, kaa kwenye kanisa lako, kaa kwa nabii wako.
Amina,
Kwa nini nakufundisha imani? Kwa sababu kuna watu sasa Mungu amewafanikisha lakini wanadharau mpaka madhabahu waliofanikiwa. Na ndio maana Mungu naye hajawahi kutuacha na sisi. Hebu mwambie hajawahi kutuacha.
hajawahi kutuacha.
Akakupa tahadhari. Hebu sema tahadhari.
Tahadhari.
Na tahadhari hiyo nitakufundisha katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 12. Tutaanza kuanzia mstari wa 11.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11.
Ndio.
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo.
Akasema jihadhari usije ukamsahau Mungu alikutoa kwenye magonjwa, alikutoa kwenye adui. Leo ukafikia mali ulizo nazo, leo ukasikia furaha ulio nayo, leo ukala vizuri ukalala vizuri, leo ukavaa vizuri, leo ukasikia mwili wako ina shangwe. Jihadhari.
Mstari wa 12.
12.
Angalia
Angalia hiyo angalizo.
utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Mstari wa 13. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka Na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
na fedha na dhahabu, ndio, usiinuke katika nyumba, kwa sababu ukitumikishwa huwezi kufikia mali. Ukitumikishwa huwezi kusikia furaha. Ukitumikishwa huwezi kupata pesa, wala nyumba yako haiongezeki. Lakini kuna watu leo wanawafundisha watu vibaya. Anakutana nawe anakuambia kwani umepata nini? Lakini fikiria Mungu alikokutoa. Waza Mungu alikutoa wapi? Kwenye nyumba ya utumwa. Amekupa uhuru. Leo unalala unaamka. Wengine wanalala wanaamka wanakuta wako chooni wamebebwa usiku. Wengine wanalala wanaamka wako nje wamebebwa usiku. Wanatafuta hiyo ulinzi ulionayo hawapati. Mtu mwingine kabisa unakuta mtu alikuja hapa hana hata nyumba ya pili, lakini leo ana nyumba ya pili, ana gari, lakini anasema sijui huyu hafai, sijui nini. Hayo maombi. Ndio maana nakwambia angalia moyo wako usikudanganye, moyo wako usiinuke kwamba ni wewe, ni akili yako iliyokupa mali. Angalia kondoo ikiongezeka, usije moyo wako ikainuke, utakupigwa. Mtu mwingine anaangalia mali alizo nazo anasema ni pesa yangu. Pesa yako. Ulipotolewa Misri ulikuwa na pesa. Nyinyi mmeona wangapi wamekuja hapa hawana kitu, lakini waliondoka wana vitu. Lakini leo hata kufunga mdomo wao wanashindwa. Wanaenda zile mali kuzivutia laana tena, laana, laana. Mimi mwenyewe nilienda kwa nabii wangu sina kitu. Nikafundishwa kuomba, nikajua kuomba. Kwanza mimi kujua tu kuomba nilikuwa ni mtu mwingine tofauti sana. Kujua tu kusali basi, kufunga na kuomba basi, nimekuwa mtu wa tofauti mpaka na kesho kutwa. Na chochote nilicho nacho najua ni Mungu amenifanyia. Na ukijua ni Mungu amekufanyia, hata uzembe ambaye uko kwenye maisha yako Mungu ataondoa, na kama hujajua hataondoa.
Amina. Amen.
Bado liinue kanisa la Mungu nalipiga. Oh, angalieni. Ukilipiga unapata nini? Vuna laana, peleka kwako. Mwingine ameambiwa angalia, una shamba yako sio umepata kwa akili yako, una gari yako sio umepata kwa akili yako, una nyumba yako na mume wako na mke wako sio umepata kwa akili yako, ni Bwana Mungu wako aliyokutoa kwenye nchi ya Misri.
Amina. Amen.
Ukiwa na magonjwa saa ngapi utakumbuka kufanya kazi? Ukiwa una amani saa ngapi utafanya kazi? Angalia Mungu amekutoa wapi na sasa uko wapi. Mwambie jirani yako, mimi nasonga mbele.
Mimi nasonga mbele.
Mstari unaofuata 15 mstari.
Mstari wa 15. Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kukitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
Katika mwamba mgumu. Kwa mfano unalala unaona manyoka yanakuzunguka, wewe utalala kweli? Unaona kila kitu ni kifo, kila kitu ni kifo, hakuna kitu chenye amani kwako. Utajiri wako ya kwanza ni amani kwako, afya yako.
Amina.
Ukishakuwa na afya, hata ukiambiwa pesa ziko Ngaramtoni, unaenda na miguu na unaenda unachukua unaleta hapa.
Amina.
Angalia wakati huu kuna wengi watatakiwa kurudi nyuma ili wauawe. Shetani kitu anachofanya, Anakuaminisha kwa mtu ambayo hata sasa amebeba laana ya baba yake. Yaani amebeba laana mpaka mfukoni. Ukikutana naye anakuambia mimi ndio mtu wa maana sasa. Angalia hizo laana zimejaa kwenye mfuko. Angalia kwanza afya yake. Yaani ni kama mimi leo nimemwasi babangu wa kiroho alafu nakuhubiria nini wewe? Nakuambia nini? Nitakuambia habari ya laana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema angalia usije ukamsahau Mungu. Ukishamsahau nabii tayari umeshamwacha Mungu. Kwa sababu nabii ndiye anakudirection sasa uende kwa Mungu, ukae kwa Mungu, umheshimu Mungu. Na ndio maana unakuta kuna wachungaji wengi wengi wanatembea kwenye manyumba za watu, mimi ni mchungaji, mimi ni nini, mimi ni, lakini angalia laana tupu. Tupu. Waliotulia kwa baba zao utawajua tu hata kusimama kwao. Na mimi nakufundisha wewe usimame, utakutana na kila aina ya maneno, lakini ujue maneno uliyokutana nayo sio zawadi uliopewa na Mungu okote. Kutana na maneno yenye zawadi, kutana na maneno, kutana na Mungu. Mtu amedondosha kibunda hela, okota. Achana na maneno ambayo hayana maana. Naomba uwe busy kwa Mungu wako. Ni kama mimi hapa niko busy. Yaani hata ukinipigia simu siwezi kupokea kwa sababu niko nini? Busy. Na ukishakuwa busy ndio Mungu unaona anakubariki zaidi. Zaidi. Wangapi wataenda kuwa busy? Usiwe busy na malomoni. Wamasai anasema kuna lomoni. Unaanza kusikia lomoni, lomoni. Hebu fikiria kwenye malomoni napata shilingi ngapi? Na ndio maana Biblia inakwambia angalia usije ukatambe na hiyo nyumba yako, usije ukatambe na hiyo gari yako, usije ukatambe na pesa yako. Ni Mungu amefanya njia. Mungu amefanya njia. Sisi manabii tunachukiwa siku zote. Mtu anakuambia, "Wow, napenda hela." Muulize, wewe unapenda nini? Wewe upendi hela? Kama sana kudanganya. Hivi leo mimi naweza kusimama hapa nikahubiri kwamba sipendi hela? Wewe niambie tu. Sema mwenyewe. Usiogope kusema hapana, sema hapana. Sababu siwezi kuchukia mafanikio katika maisha yangu. Siwezi kupinga mafanikio katika maisha yangu. Mimi nahubiri watu wafanikiwe, na watu wakishafanikiwa najua kanisa limefanyaje? Limefanikiwa. Ndio maana nakunyima usisikilize malomoni ambayo inakaa kazi. Kitu kinachowarudisha watu wasiingie kanisani ni maneno. Alafu unajikuta unapigana na Mungu. Yaani unapigana na mtumishi. Ngoja nitakufungulia ile neno kina Petro amechapwa viboko kwenye makalio. Wamechapwa kwenye makalio. Alafu wakatoka wanamshangilia Mungu. Mtu amechapwa makalio mpaka amevimba, alafu unatoka unamshangilia Mungu. Alafu kuna baba mmoja akasemaje? Tuangalia watu kwamba usije kwa tunapigana na nani? Na Mungu. Tuacheni hao watu. Akasema tuache bure. Wacha tuwachape makalio. Wamechapwa mpaka wakanyoka. Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sisi tunashukuru hamna sasa hivi anaweza kutuchapa makalio. Watatuona wapi? Sisi tukitoka tu tunaingia kwenye gari, watoto wanatushangilia, tunaingia kwenye gari, huyo wabaya watatuona wapi? Hawezi kutuona. Lakini wakina Petro zamani ni rahisi kuwashika, hawana hata punda. Sisi tuna magari. Hebu mpigie Yesu makofi. Amen. Mpigie Yesu makofi. Nitawaonyesha mahali alipo akina Petro alivyochapwa makalio. Wamechapwa. Matendo ya Mitume 5
Matendo ya Mitume
5
5:5.
5, wewe fungua tu 5. Matendo ya Mitume 5.
Matendo ya Mitume mlango wa 5
Mstari wa 38.
mstari wa 38. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii Ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa.
Ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa. Shauri hili la injili hii, ikiwa ni binadamu amelitengeneza kanisa, ikiwa ni binadamu amekutengeneza wewe, wakipigana na wewe atakushinda. Lakini kwa sababu hawajakutengeneza wewe, wakipigana na wewe wanapigana na Mungu.
Amen.
Rudia tena.
Matendo ya Mitume 5 mstari wa 38. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na hawa watu,
Ndio. Jiepusheni na hao watu wana balaa.
waacheni,
Waacheni.
kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa.
Ndio. Itavunjwa.
Mstari wa 39.
39.
Lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi
Amwezi.
kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu.
Mnapigana. Anayepigana na mimi. Ikiwa ni kazi hii nimepewa na Mungu, wakipigana na mimi wanapigana na Mungu. Wakipigana na wewe ni wanapigana na Mungu, kwa sababu ni kusudi la Mungu.
Amen.
Makofi zaidi.
Sasa
Haleluya.
mtu mwingine anakuambia, nabii hafai. Ukisema mimi sifai, ni Mungu ndiye hafai. Sasa mimi sijajileta wapi? Mafarisayo waliogopa. Wakasema wacheni hao watu, hii kazi ni ya Mungu hii, isije kaonekana mnapigana na Mungu. Nimwambie jirani yako tusiungane na watu wanaopigana na Mungu. Na huyo mtu shida yake anakuja tu, anakuja kama mtakatifu hapo kwako. Dada, siku nyingi sijakuona. Anaanza kupigana na Mungu hapo taratibu, wewe hujui. Shika Biblia, soma. Wakina Petro alichapwa, wakaachiwa. Mstari unaofuata.
Mstari wa 40. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina la Yesu.
Ndio. Wakawapiga. Ndio.
Kisha akawaacha waende zao.
Oh. Wakawachapwa. Wakawaambia msihubiri kwa hii jina. Mpaka leo sisi tunapigwa. Biblia imeshaandika. Wakachapwa, kaambiwa msihubiri kwa jina hili. Kwa sababu hili jina lina mafanikio. Hili jina linaangamiza watu waliotenda dhambi wao kwa wao.
Amina.
Hili jina lina nguvu.
Amen.
Leo huwezi kunisikiliza wakati umeshatenda dhambi. Ni mpaka unikubali kwamba sasa mimi nataka kwenda kutubu dhambi zangu zote. Bwana naomba. Huwezi. Hili jina lina nguvu.
Amina.
Wakachapwa viboko, wakaambia msihubiri tena. Msifungue mdomo wenu. Ashukuriwe Mungu. Sisi leo tunapigwa tu na maneno. Unakuta mtu anakuambia, dada, hivi unaendeleaje kanisani? Unajua nabii siku hizi hafai kabisa. Umesema Yesu hafai, sio mimi. Lakini nakusaidia wewe uliokuwa huwezi kuomba hata lisali moja au nusu saa. Mimi nakuonea huruma wewe, ndio maana nakufundisha. Mungu ameniagiza nikufundishe kwamba simama kiroho, kwa sababu utafika na wewe kiwango cha kuomba lisali moja. Ukiweza kuomba lisali moja, hawa maadui hawawezi kuja tena mahali ulipo.
Amina.
Chapia makofi Mungu wa baba yetu. Ongeza makofi na kelele za shangwe.
Sasa mimi leo nani ataweza kuniambia nijitenge na babangu wa kiroho? Yupo? Ataniona kwanza wapi? Anasema sasa na wewe ukiwa na maombi, ukiwa na neno la Mungu ndani yako, hawataweza. Kwa sababu mnakuwa umezama moja kwa moja kusifu, kuabudu, kumlilia Mungu, kuomba, kusimama kiroho. Ukikutana na waambea, wewe ndio unatakiwa wameze. Sema nitawameza. Yaani unawamezaje?
Tawameza.
Unawameza, unawaleta hapo, unakuja kuwatemea hapo.
Amina.
Sema nitawameza.
Tawameza.
Alafu nawatemea wapi? Hapa kanisani. Naambia kaeni hapa. So wao wakumeze. Wakikumeza wewe tayari unapata laana ile ya kimungu kabisa. Sikubali. Wakikwambia koro koro, kwa mwambie twende. Unapambana, unasema kabisa nabii amesema ni ummeze, alafu nije nimtemee hapa kanisani. Kwa hiyo unapambana naye mpaka kumfikisha hapa na kuambia yes, umekuja kumtemea hapa unajua mafundisho yako. Ili umsaidie atoke kwenye laana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukipigana na watumishi wa Mungu, umepigana na Mungu. Hata jirani yako ukipigana naye utakuwa unapigana na Mungu, kwa sababu yule mtu unayepigana naye ni Mungu amemweka duniani. Hata wewe kama unapigana na mtu, kuanzia leo nenda kamwambia sipigani tena na wewe. Tusameheane, kwa sababu nimefundishwa kwamba nitakuwa napigana na Mungu aliyokuweka dunia hii.
Sema tupone Baba.
Amina.
Yaani ukimwona jirani yako ule kule anapita, unaanza kununa, utafikiri umesikia sumu inapita. Simtaki kumuona. Umemweka duniani wewe. Aliyomweka ni Yesu Kristo. Kuanzia leo mwambie jirani yako sitapigana na wewe. Na ukiona mtu anapigana na wengine, kaa mbali na huyo mtu, atakuambukiza laana. Hujui alishapigana na wangapi, hujui ana laana kiasi gani. Ukiona tu anamsema mwenzako bure, au wachungaji anamsema mchungaji bure, au mtume bure, au nabii bure, kaa naye mbali. Mwambie kuna mtu amenipigia simu nakuja sasa hivi. Unakimbia, achana naye. Anajua tu hapo amenikimbia, lakini iko siku nitamuona tu, nitampakia maneno ambayo yana maana. Kazi ya shetani. Shetani ana wakala wake huku duniani. Kama ameenda huko mbinguni na mitume na manabii, akavumilia moto akaingia, akaambiwa na Mungu, nini huku? Akasema, niko tunazunguka zunguka duniani, kule mbinguni anaenda. Je, hapa kwenu hapa nani? Engo Sheraton si yupo tu?
Zaidi.
Hapa Engo Sheraton yuko tu anazunguka anapita. Na mjini shetani unakuta limevaa suruali kabisa, ni shetani linapita. Alafu halina nuru yote. Shetani hana nuru yote, limepauka, limechoka. Likikupata, likikusimamisha, linaanza kukuambia maneno ambayo hayana utukufu ya Mungu. Atashindwaje sasa bila wewe kusimama? Ni wewe ndio usimame. Ujue hili neno linajenga au linabomoa. Kataa. Hata wengi ambao mlikuwa mji kanisani, hamji kanisani kwa sababu mmekutana na shetani. Mara mwingine amevaa sketi, mara shetani mwingine amevaa suruali. Linakusemesha utafikiri malaika. Alafu unajua kuna saa nyingine mnaye marafiki lakini unakuta ni agent. Anakukwamisha katika ile imani yako, anakukwamisha kwenye nyumba yako, anakukwamisha usiwapende hata watu wengine, anakuwekea roho kabisa hivi mpaka umchukie mtu. Lakini ukimchukia mtu ujue unapigana na nani? Na Mungu, sio yule mtu. Na hata atakaye kupiga ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie jirani yako nimegundua kitu.
Nimegundua kitu.
Kwani unafikiri wengine wanarudi kwenye imani nyuma kwa sababu gani? Kwa sababu ya hao watu ambao wametawaliwa na shetani, wametenda dhambi wenyewe, walikuwa na upako, ukiwaona ni mfano wa Mungu, wanakuwa na nguvu ya Mungu, wakisimama unaona moto zinatoka kwenye mili yao. Kwani shetani alikuwaje? Si ndiye alikuwa Mungu alimpa mamlaka kila kitu. Akalaaniwa, akaambiwa kwa sababu umeenda kudanganya wengine, toka. Na mpaka sasa hivi watu waangalia, watu wengi ni waongo. Wengine ni waongo kabisa. Ni watumishi ambao walikuwa ni watumishi lakini ni waongo. Hata akikwambia kitu kesho na hata usipojua leo kama ni uongo, kesho kutwa utajua. Jiepusheni na watu hao ili usimame kiroho, uendeshe maisha ya nyumba yako, uendeshe mambo yako ya kiroho, uinue watoto wako.
Kuna wengine hawaonee hata watoto wao huruma. Amesema kama ni laana na iwapate, na inawapata kweli. Sababu ukitukana mtumishi wa Mungu, laana hiyo inaenda kwa watoto wako. Nani ameleta laana? Kuna baraka wewe utatakiwa kuleta na kuna laana ambayo unaleta mwenyewe. Mwambie jirani yako, sitarudi nyuma tena.
Sitarudi nyuma tena.
Ile siku uliorudi nyuma, mimi nilipata maendeleo sana. Kwa nini napata maendeleo? Wengine walipata nini? Maendeleo. Wengine walifanikiwa, wengine walibarikiwa. Wewe umerudi nyuma. Ni kama darasa la kwanza. Ukirudi nyuma, yani ukifika darasa la tatu ukawa umerudi nyuma, unarudishwa la pili. Usikubali kila siku kurudia darasa kwa ajili ya watu waongo. Watu wanakuambia nabii mbaya, sijui nini mbaya, wanapigana na Mungu, hawapigani na mimi. Mimi nikiwa mbaya au wewe ukiwa mbaya, nani anatakiwa kuhukumu? Si Mungu mwenyewe? Au sio Mungu? Wewe mwenyewe nani anatakiwa kuambia mbaya? Sio Mungu mwenyewe kuhukumu.
Mungu.
Simamia imani. Linda imani yako. Usipolinda imani yako, unaharibu nyumba yako, unaharibu watoto wako, hawataweza kwenda kanisani. Chunga imani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi watasimama kwa imani?
Amina.
Na kwa nini nakwambia haya mafundisho ya Ijumaa yatakutoa, yatakupeleka mbali sana. Mbali sana. Na ukitaka fuatilia mafundisho ya Ijumaa, utaona ukiinuka. Mimi unabii nilipata siku ya Ijumaa. Ndio unabii wangu nilipata. Yaani mimi ibada ya Ijumaa wakati ule ukiniambia nikose, bora nikose Jumapili, lakini Ijumaa nisikose.
Chapia makofi Bwana Yesu.
Amen.
Ongeza makofi yako zaidi na zaidi.
Mafarisayo wakawawekea vikwazo kina Petro. Walivyowekea vikwazo, baba mmoja akawaangalia watu akaona, hawa watu ni hatari tukishindana nao. Na ndio maana akaambia watu hao tujiepushe na wao. Sasa tukipigana nao watu, isije kwa kama tunapigana na Mungu. Na kazi hii kama ni Mungu ameileta mahali hapa itaendelea, kama ni mwanadamu itavunjwa. Hata wewe mahali ulipoweka kazi yako, sema kazi yangu.
Kazi yangu.
Kama ni Mungu amekuweka pale, watapigana na wewe lakini hawatakuweza.
Amina.
Mungu atakupa baraka pale pale.
Ongeza makofi yako zaidi na zaidi.
Si unaonaga watu wameweka vibanda vyao, mahindi yao wanachoma. Unakuta manispaa anakuja wanachukua hiyo karai ya mahindi, wanachukua jiko, lakini kesho utamkuta pale.
Pale.
Unamkuta wapi?
Pale.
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 Wakipita tena wanachukua. Kesho tena anaenda kutafuta jiko lingine, anarudisha wapi? Kwa nini asiondoke hapo? Hata baraka zako ziko Israeli.
Amina.
Amen, amen. Yes.
Hata manispaa akija akakupakia kwenye gari toka ite Israeli, utaenda utatupwa jalalani, utarudi pale.
Pale.
Hata uondokeje, utarudi tu, kwa sababu ni kama yule mama anayechoma mahindi, manispaa amekuja wakachukua jiko, wakachukua mahindi yake, hata gunia mahindi imechukuliwa, lakini kesho utamkuta pale
Pale.
Ndivyo jambo la kiroho lilivyo. Kwa sababu najua pale mimi nikikaa pale na wateja wangu watapita pa. Kwa hiyo wanayekutoa watatumia mbinu nyingi sana, lakini baraka zako ziko Israeli, kwa sababu Mungu alikuleta hapo hapo.
Amina.
Kwa hiyo hata manispaa wakipita, unajua watu waongo ni kama manispaa, wakipita wanakusomba kwa maneno, alafu narudi pale pale.
Pale.
Mungu amekupanda pale. Pigia Yesu makofi.
Kwa nini ilo jiko likichukuliwa na manispaa linatupiwa kwenye gari? Mahindi anatupiwa na yeye anatupiwa, akienda kule anaachiwa, akishaachiwa anarudi pale
pale.
Baraka zako ziko wapi? Pale
pale.
Wakija waongo watakwambia nabii yuko hivi, nabii yuko hivi, nabii yuko. Sio mimi ndio mbaya, wanatafuta wewe kukusofisha wewe maisha yako. Kwa hiyo wewe wakikutoa manispaa, wakikutoa kwa uongo, wewe rudi pale
pale,
kwa sababu si watapita. Ndivyo watu waongo walivyo. Mtu muongo anahakikisha umetoka kwenye nini? Kwenye kusudi la Mungu. Lakini ujue yeye ameshatoka, hayuko. Ni kama mimi leo na kanisa, alafu naanza kulipiga kanisa lingine. Huwezi kupiga njia unaiendea. Ukipiga njia unaendea wewe hutafika. Hutafanyaje?
Utafika.
Hutafika. Ni kama mwenzako ana duka ya mayai hapa na una duka mayai. Unaanza kupiga huyu duka la mayai kwamba mayai yote imeoza na ya kwako itaoza. Mayai ya huyu imeoza, sijui. Acha. Kama nyota yako inang'aa, si huyu anakuja ananunua hapa na mwingine anakuja ananunua hapa. Si wote biashara inaenda, lakini unamtangazia mwenzako haya mayai yake ni mabaya. Kuna siku utafunga hiyo duka yako ya mayai. Acha. Mpigie Yesu makofi. Maduka si yanapangana mjini hivi. Sasa wote mnauza nini? Alafu unamuita mteja njoo, haya mayai yameoza. Mimi nakwambia kuna siku utafunga hiyo duka yako. Si uache. Kwani Mungu si analeta baraka zako? Kwani mteja anaweza akaja mimi nataka kwa huyu mama, huyu mama mayai yake imeoza. Nachukua hivyo hivyo imeoza.
Amina.
Huwezi kufika kwenye njia unayoipiga. Kwa hiyo kama una duka mayai na mwenzako ana duka mayai, huwezi kumpiga yule mwenye mayai na wewe unauza nini? Mayai.
Mayai.
Kuna siku utafunga hiyo duka yako. Manake nakufundisha mtumishi na mtumishi. Ukiona watoto wangu wa kiroho wananipiga na ni watumishi, hiyo njia hawataifikia wanayeendea. Watakuwa tu wanaona baba yuko hey. Yaani utakula kuona tu. Una meza na uambia mimi nikitafuna wewe meza. Tulikuwa na hiyo mchezo, mimi nikitafuna wewe meza. Lakini ungeisifu ile duka ya mayai, Mungu atakuongezea na wewe duka ingine ya nini?
Mayai.
Nani ananielewa hapo?
Amina.
Amen, amen. Yes. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Mwambie jirani yako ni somo la kutokuwa na roho mbaya.
Ni somo la kutokuwa na roho mbaya.
Sasa ile roho mbaya ndio itakufanya kuwa maskini. Alafu kwanza kama ulikuwa unavaa suti utakonda mpaka inakuwa kama suti imetundikwa. Si umeona? Si unaona kama hii ya kwangu hivi. Sasa hivi sinajaa. Kuna kafriji ya kufutia simu, smartphone. Nikianza wivu unashangaa hichi kimekuja huku. Hii baba siku hizi amekuaje? Baba amekuaje? Kumbe nimejaa wivu. Nikimwombea mshirika nikiona amepata gari, wivu. Nikisema hivi watu wakifanikiwa, wivu. Utakufa wewe na wivu yako. Sababu wewe ndio inatakiwa ufanikishe watu kwa matamko yako Mungu aliyokupa. Au niwapige majirani zangu, niwapige wachungaji wengine, niwapige wachungaji wengine. Haifai. Hiyo njia naendea sitafika. Kuipiga njia ambayo naendea. Haya, mmekaa, huyu anakanga vitumbua vyake na mwingine anakanga vitumbua vyake. Mteja akija, nataka mimi nimeona vile vikule ni vikubwa. Unamwambia vina mchanga. Mungu wa Israeli, hizo vitumbua vyako kuna siku hutapika tena pale. Naomba tafadhali, roho nzuri ndio mali kwenye maisha yako. Kwani unafikiri tunapigiwa nini? Wivu tu. Ni mtu anaona nini?
Wivu.
Wivu. Unapiga njia ambayo unaendea.
Wewe una vitumbua na mwenzako ana vitumbua. Umesema ya huyu ina mchanga, ngoja nikanunua hata kama ina mchanga. Ujue kesho utafunga ya kwako. Kwa hiyo mtu anakutana na wewe. Nimepata kanisa nzuri, twende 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 twende. Si yani anataka kukwamisha baraka zako. Twende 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 twende, huku kuna watu wengi. Nenda huko, ukianguka kwa katikati unakanyagwa kanyagwa ufi kwa sababu umetoka kwa babako. Ukiletewa, jamani kulikuwa na mtu Israeli amekufa, yuko wapi? Tunavaa majo zika. Sisi Israeli tuliokuwa wa kweli hatufi. Waisraeli wa kweli hawafi. Waliomshika nabii hivi hawafi. Na ukitaka kujua hata amefuaje hafi. Tumepata watu wengine huku, tumepata mchungaji huku. Huku mchungaji anatabiri vizuri, nenda. Ukifa tunakuja hivi, huyu alikuwa Israeli, tunakuzika. Wewe unataka kufa kila siku. Nini na kuhangaisha? Usimami kwa imani. Watu wamebarikiwa, nabii wako amebarikiwa. Mtu aliyobarikiwa si ndiye anataka bariki watu? Au kama mimi sina nguo ya kuvaa, nitakuombeaje upate nguo ya kuvaa wewe? Sina hata viatu. Viatu naenda labda kununua kwenye mkokoteni 3,000. Hivi nitakuombea upate viatu 100,000 wewe? Utaangalia tu mguuni hivi, mtu ananiombea leo. Mbona hali ni mbaya? Koti yenyewe haijafuliwa labda ina mwezi mzima. Afya huna. Yaani hebu angalie. Kulikuwa na mtu mmoja alikuja kwangu. Akaniambia, baba, wewe umenibariki, umeniombea, lakini kuna mtu nimeenda naye akamleta mchungaji. Nikamwambia mchungaji wapi? Akamleta mchungaji nyumbani kwake. Huyo mchungaji kumbe ametoka kwenye hii kanisa. Nikamuuliza, akaniambia. Akaniambia yule mchungaji ameishiwa viatu. Sasa yeye akawa anaangalia huyu mchungaji anamwekea huyu mkono, sasa huyu ana viatu. Akishamwombea tu na huyu hatakuwa na viatu tena. Kumbe watu wanaangalia. Kuna wakati wa kuhubiri wokovu na kuna wakati wa kuhubiri mafanikio katika mahubiri yetu. Leo nikiwa nimefanikiwa na uwezo kukuhubiria wokovu na mafanikio, jinsi ya kukaa ili upate. Lakini kama sijafanikiwa, siruhusi kuhubiri mafanikio. Nadhani Dokta unakumbuka tulivyokuwa tunahubiri kule nani? Kwa Rubi. Uliwahi kusikia nahubiri mafanikio? Nahubiri wokovu tu, wokovu tu. Sasa nimeshajaza watu wa wokovu, sasa naanza kuwahubiria kufanikiwa.
Fanikiwa.
Kama leo. Leo sasa nina mamlaka kuhubiri nini? Kufanikiwa, kwa sababu mimi tayari nimefanyaje?
Mafanikiwa.
Nimefanikiwa. Sasa si naogopa kuhubiri mafanikio kama sina nini?
Mafanikio.
Mafanikio. Kwa mfano, nikiwa nimejenga nyumba, alafu nikakuhubiria, ukaona nyumba ya baba, ukasema, sasa ngoja na mimi nikae kwa na baba hapa ili nijenge nyumba kama ile ya kwake. Unajua ile ni injili ya nini? Ya mafanikio. Na ndio maana mtumishi unayemjua ni rahisi kukufanikisha kuliko mtumishi usiyomjua. Yaani unaenda tu unasema labda ngoja niangalie kama nitapata. Hiyo labda inakuangusha. Mchapie Yesu makofi. Na ndio maana leo kwa nini nakufundisha kufanikiwa na nakutangazia usitolewe na uongo, kwa sababu ukitolewa na uongo huwezi kwenda kufanikiwa. Yule mwenye laana naye anakumwagia laana, anakufundisha laana. Na ndio maana nimekufundisha Mfarisayo aliposema tusipigane na watu hawa, kwa sababu labda tutaenda kupigana na Mungu. Au turudie ile somo nini? Mbona nzuri. Wangapi wanasema turudie ile somo? Turudie kuanzia 37. Sawa, turudi juu kidogo. 37.
Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 37.
Ndio.
Baada ya mtu huyu aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, nao wote waliomsadiki wakawatawanyika.
Wakatawanyika. Na maana yake Yuda alivutana na watu wakamsaliti Yesu. Walipomsaliti Yesu watu wakagawanyika, wakaondoka, wakajua wameshi. Baada ya siku tatu wakamkuta Galilaya. Ndio Mfarisayo anazungumzia hivyo. 38.
Mstari wa 38.
Ndio.
Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa.
Ndio.
Mstari wa 39.
Ndio.
Lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu.
Mnapigana na Mungu. Unapigana na mtu anayehubiria watu wake. Alafu wewe unaingiza umbea hapo, unaingiza uongo hapo. Unapigana na Mungu wala upigani na huyo mtu. Leo atakayekuja kupigana na wewe kwenye nyumba yako, Mungu nakuambia wanapigana na Mungu. Na ndio maana Mungu anakuinulia mtu wa kuja kukusaidia.
Amen.
Kwani ni wangapi leo walikuja hapa wakapata msaada? Ni wangapi? Hebu wanyoshe mkono waliokuja tu hapa wakapata msaada. Yaani yule mchawi alikuwa anapigana na Mungu, sio wewe. Ndio maana Mungu akakuinulia mtu wa kuja kupigana badili yako.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amina.
Mungu akainua mtu aje apigane badili yako, wewe ukawa nyuma huyo mtu.
Amen.
Nataka kukufundisha kwa mfano. Hebu watu wawili wasimame hapa. Watu wawili wasimame. Simama mbele ya huyu. Mbele yake. Nani bouncer? Wewe mwembamba. Haya. Lakini una nguvu, watu wembamba ndio wana nguvu. Fanya hivi. Wadui akija anapigana na nani? Anapigana na huyu kwa sababu huyu yuko nyuma. Kwa hiyo huyu ndio adui anampata, na ndio maana Mungu amekuinulia mtu wa kusimama mbele yako apigane kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Amina.
Yes, ongeza makofi zaidi.
Amen.
Hallelujah.
Kwa sababu adui hakuoni tena, anamuona yule jamaa yuko mbele hivi anapigana. So unaonaga mapepo anapigana na mimi. Anasema, leo tunakunyonga. Wananitishia. Na wapiga paa chini. Namtetea yule mtu ili awe salama.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nakuambia usikubali kauli za watu kuja kukutoa kwenye imani yako, kwa sababu wanakuchelewesha mama. Sema wananichelewesha mama.
Wananichelewesha
Wanakurudisha darasa dada.
na kurudisha darasa
Kutoka la 4 kuja la pili. Mpigie Yesu makofi. Leo ukisimama na haya mafundisho, kila siku utakuwa na hamu ya kuja wapi? Kanisani. Sema nakuja kila siku.
nakuja kila siku.
Lakini wakiingia watu wabaya kukufundisha, ndio unakosa hamu kabisa. Unasema, unaambiwa nabii.
Amina.
Biblia inasema wapumbavu. Maana yake mtu mpumbavu haelewi. Hebu sema kuanzia leo usivunjiki moyo.
Kuanzia leo sivunjiki.
Haya, nabii ni mwizi. Nabii ni mwizi. Nabii ni mzinzi.
Leo sivunjiki moyo.
Kuanzia leo
Nabii anapenda hela.
Kuanzia leo sivunjiki moyo.
Sasa ingekuwa ndio hivyo, ungemshinda shetani kwa sababu hauvunjiki nini? Moyo. Sasa unavunjika moyo ndiye anakupata na kushindilia maneno. Shetani anajua nimeshampata huyu, huyu lazima atoke. Unaenda kufa. Usikubali. Nia ya shetani ni kuua, Mungu ni kuinua. Nani ananielewa? Mchapie Yesu makofi zaidi.
Pigana na wewe, hawajapigana na wewe, walikuwa wanapigana na Mungu. Mungu akainua mtu aje asimame mbele yako. Na tangia nabii amesimama mbele yako, wewe hujapata shida tena, kwa sababu Mungu ameleta mtetezi. Yaani ni Mungu mwenyewe amekuja kukutetea.
Amina.
Mpaka leo unafurahi kwenye nyumba yako, unakula ugali, bwana wako anakupikia chai, bebi, bebi, nataka nichemshe leo chai, ulalelale tu hapa ili ukienda kazini usichoke sana. Unafikiri ni akili yako? Ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Amen. Sema Yesu Kristo mwenyewe.
Yesu Kristo mwenyewe.
Bwana mpige makofi. Lakini wakati ule akikuangalia anasema mwanamke ananuka, hafai, hafai. Naona huo ni mzuri tu, unapulizia marashi kila kitu, makeup nini, lakini hutakiwi. Hutakiwi kwa sababu pepo limekufuni. Leo umetolewa Misri, sema Misri.
Misri.
Niko huru.
Niko huru.
Na kila mtu atakayeshika mafundisho atakuwa ni wa thamani kwenye nyumba yako.
Amina.
Mahali unapokosa thamani, pale unapokuwa umemwacha Mungu wako, ndio unakosa nini? Thamani. Kuanzia leo naamini kwamba hamtakosa tena nini? Thamani. Na ukiona tu dadi amebadilika hapo ndani, leta huku jina lake uone. Nasema kwa jina la Yesu, we dadi nyoka eti. Dadi nyoka eti. Unaona anafanyaje? Ukienda unaangalia ile tabia yake, unamfanyia mambo yake vizuri, unajua kabisa amefanyaje? Amenyoka. Hebu mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo leo kuna watu wanakuambia umepata nini kwa nabii? Mwambie nimelindwa kwa nabii, nina afya kwa nabii, nina baraka kwa nabii, nina amani kwa nabii.
Amina. Amen.
Kwenye amani ndio pesa inakuja.
Amina. Amina.
Yaani saizi nawafundisha hivi. Kuna mwingine anakaa tu njiani, saa ngapi watapita hawa Israeli ni wapotaji. Sasa leo unapita kama mjeshi unafanya hivi. Yesu anatega hivi. Wewe unapita tu hivi. Unasema leo ukiniambia tu utakoma. Nimeshafundishwa. Akisikia nimefundishwa nafikiri atakuweza. Hatakuweza. Shetani hanakuogopa pale unapokuwa una neno la Mungu limejaa wapi? Ndani yako. Pia ana msimamo. Kuna watu wana msimamo hapa, huwezi kuambia kitu. Na ule msimamo wale watu inawasaidia sana. Kwa hiyo kuanzia leo msimamo inakusaidia kwenye nyumba yako na familia yako.
Amina.
Nani atasimama kwa msimamo?
Amina.
Usirudi tena nyuma. Mwambie shetani imetosha. Wambea mmetosha, sitaki kusikia tena. Niko hapa kwa ajili ya kuwatengeneza. Nyie ndio mnaenda mtaani. Maana mtaani si kuna vitu vingi unakutana navyo. Sasa ukienda ukikutana nazo unajua jinsi ya kuzipunch. Unazipunch. Una punch. Mpigie Yesu makofi zaidi. Kutoa mapepo ni gharama. Gharama mno. Unaonaga mpaka majasho yanafanyaje? Yanatoka. Alafu tena unaenda kukaa kwenye umbea, mapepo anakurudi. Usikubali. Kama umepata uzima, simamia uzima. Achana na umbea, kwa sababu wale mashetani yako kwenye umbea, yako kwenye uzinzi, yako kwenye ulevi, yako kwa kila aina ya matakataka. Sasa kwa mfano unakuta mtumishi wa Mungu anasemwa, mtumishi hana hata shida, baba wa watu, yeye anafanya tu kazi yake. Unaingia na wewe huko unapata laana. Usikubali kupata laana, wana wa Mungu. Kuanzia leo usikubali kabisa. Mtu akikwambia habari ya kanisa fulani, mwambie kafuate ya kwako. Ya kwako iko wapi? Sijui Israeli, sijui nini, sijui bati imetoboka. Mwambie ya kwako ambayo haijatoboka iko wapi? Anayo. Ndio ile biashara ya mayai. Nikwambia una mayai, mwenzako unamwambia ameoza. Wewe naye ambaye ya kwako yenyewe iliyotoboka iko wapi? Hana. Ni maneno tu ya kumkosea Mungu.
Waisraeli ukombozi. Kwa hiyo naomba sana, jiimarishe kwa imani. Kila mtu akitoka hapa jiimarishe kwa simamia nini?
Imani. Imani.
Imani. Kila mtu aliyosimamia imani anabarikiwa.
Amina.
Kila mtu aliyosimamia imani anafanyaje?
Anabarikiwa.
Anabarikiwa na watoto wake.
Amina.
Sasa hivi huko hapa watoto wako wanakutegemea wewe, uwaombee. Ulinzi ni wewe. Mlinzi, sema mlinzi ni mimi hapa.
Mlinzi ni mimi.
Wakipata ajali kule, ajali isifanyaje? Isiwapate. Hata kama gari imebiringita biringita, anatoka tu anafanya hivi vumbi. Naja.
Amina.
Anasema ile begi yangu iko wapi? Anaambia na conductor ile kule imetupwa huko korongoni. Korongo refu ya achana naye. Mungu anaambia amenitoa. Mungu anataka wewe usimame kuwa mlinzi wa nyumba yako.
Amina. Amen.
Nani mlinzi wa nyumba yake?
Mimi hapa.
Nani mwakilishi wa watoto wake?
Mimi hapa.
Sasa wewe usiende tena kuharibu kusikiliza watu waongo. Watakuharibia maono. Watakuharibia nini?
Maono.
Maono yako. Kwanza ukisikia tu mtu sijui anaanza kumtaja sijui nani nani, mwambie hebu ngoja kwanza kwa sababu sikuelewi. Network mbaya hata kama ni nzuri. Unakata. Pigia Yesu makofi. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Amina.
Vigelegele kwa Bwana. Vigelegele katika ulimwengu wa roho. Amen. Leo ni zamu ya nani ibada? Sawa, simama hapo. Nilikufundisha ukiwa na mali usijiinue, sawa? Ukiwa na mali,
Sijiinue.
ukiwa na kondoo, ukiwa na hela.
Sijiinue. Sijiinue.
Hawa waliochelewa ndio hawajapata ile somo. Lakini tutawapa ile somo, fungua ile somo, tutawapa ili wasipitwe. Matendo ya Mitume nani ni Kumbukumbu la Torati 8.
Kumbukumbu la Torati 8
Ndio. Ilikuwa kuanzia mstari wa 11, naomba 12 mstari.
mstari wa 12.
Ndio. Tunarudia kwa sababu ya wale ambao walikuwa wamekuja nyuma yake ili wasipitwe na somo.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 12.
Angalia.
Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Ndio.
13. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho itakapoongezeka.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 14.
14.
Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio. Katika nyumba ya utumwa usimsahau, moyo wako usiinuke. Ukiwa na pesa, ukiwa na kitanda nzuri, godoro 6 kwa 6, kitanda 10 kwa 10, usiinuke moyo wako.
Amina.
Hiyo neno la utajiri. Naona Ijumaa hii kila mtu ataenda kuinuka kwa uchumi.
Amen.
Amen. Yes.
Narudia tena, kila mtu ataenda kuinuka kwa uchumi.
Shangilie Bwana zaidi na
Amen.
Ijumaa ya leo, pokea uchumi wako katika jina la Yesu.
zaidi.
Pokea uchumi wako kwa moto wa Roho Mtakatifu. Pokea uchumi wako uliokuwa umechukuliwa na adui. Haya, pokea uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ukapokea uchumi wako. Mahali uliposhindwa kupita sasa unaenda kupita. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea.